You are wasting our time here. Mama yetu hawezi kuolewa aende aolewe mahali, tutoke kwa baba yetu si tufuate yeye. Mtakuwa watu wajinga sana. Kuko na mtu aliambiwa shome nyumba yake. Ate hii nyumba nikuja kwako nikwambia hii nyumba yako inanyesha, hebu shoma ishome uje nikupatie nyumba ya kukaa au mimi nakaa 10 bedroom. Nitakupatia 3 bedroom uwe unaishi huko. Na wewe mjinga unachoma hiyo nyumba. Na unaambiwa usikuja na manguo, uje ukiwa uchi. Ate mimi nitakununulia manguo. Unaambiwa usikuja na shamba yako. Na wewe mjinga unachoma nyumba. Mahali wewe ulienda kuolewa, hutashikanisha Wasapere uwapeleke mahali uliolewa kwa UDA. Wasapere hakuna wakati wanashikana wapeleke kwa UDA mahali uliolewa. Wewe kaa huko na shida zako, si hatujui juu wewe. Tunajua kiongozi wetu ni yule mlitukana na yule Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wewe wakati unakuja kuimba wimbo one man one vote one shilling, ati sababu umeogopa Limuru 3, ati na wakati kimeumana ati unatoroka wiki mzima. Unaenda ukirudi unatokea kwa kanisa unaanza kuambia watu ati ulikuwa kwa Mlima Kenya kuomba. Kwani watu wa PCEA wameanza kuomba Mlima Kenya siku hizi? Sie ni mtu wa PCEA, wameanza kurudi kwa milima, watarudi hata kwa Megumo, na huko ndio tunarudi. Kama Wasapere vile wamekuwa divided. Unaona na ndio unaona chama yao haiwezi kukubalika, ndio inagongwa, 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 inaitwa Jubilee. Wasipate mahali ya kuungania. Wajaluo wameshikanishwa na chama inaitwa ODM. Wakamba wameshikanishwa na chama inaitwa Wiper. Wakalenjin wameshikanishwa na inaitwa UDA. Nyinyi Wasapere, chama yenu inagongwa, msipate mahali ya kuoneka kuassemble, kuregroup. Alafu yule mtu anaonekana ako na akili ya kushikanisha Wasapere anagongwa, anaitwa Uhuru Kenyatta. Asijaribu kuunganisha hawa watu, sababu that was the whole idea, to divide them and rule them forever. Sasa kimewalamba, biashara ni zenu zimetupwa kwa mawe. Nyinyi ndio walipaji wa ushuru, mnalipwa basari ya 1,500 kama watoto wadogo, na nyinyi ndio walipaji wa ushuru, na wengine wapewa pesa isiyo hata hujui ni ngapi, eh? Na mkiambiwa si ushawi ni maombi, mtakuliwa na shawa, ndiye mshike akili Wasapere.
I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Yeah? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadhoni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi, lakini tutende haki na hatuwezi kunyamaza. Na ndio nilikuwa naambia watu Mai Mahiu jana, unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tunajenga, tumejenga hii reli, inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha, na mimi utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Muriega.
Alafu huyu bwana Gachagua kila siku yeye anazoea kusema anaongea na mimi kama mimi ni rika yake. Hana heshima, mdomo yake ni chafu, tena anaeneza siasa ya ukabila. Akiongea anasema sisi watu wa Mlima Kenya hatutaki mambo yenu. Yeye anasahau ati yeye ndiye makamu wa Ruto. Sasa yeye anasema kwamba anaongoza serikali ambayo watu wa baba hawamo ndani yake, na wanafanya ubaguzi kwa upande ya ajira ya watu, wanaajiri tu watu yao peke yake. Makabila mengine, Masai, Wakamba, Waluhya, watu wa Mijikenda, Wajaluo hawana haki huku ndani.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo Enda useme Uhuru ni mbaya. Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akaingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi, ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego, Raila hataingia. Leo Raila darakoma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe na ioneke.
Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu. Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi gavana wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura. Sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona ithuĩ tũcokerio ngatho o ũrĩa twacokeirie Ruto, na ithuĩ Nairobi tũcokerio ngatho na gĩtĩ kĩa gavana. Koguo andũ a mwena ũyũ, inyuĩ mũngĩũka kũhũra kura kũrĩa, mũmenyage gĩtĩ kĩa Nairobi kĩ bata mũno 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 harĩ andũ a kĩrĩma, na koguo nĩ ndamwĩra tafadhali hĩndĩ ĩyo yakinya mũgoka tuoe kura gũkũ Nairobi nĩgetha tũ protect Nairobi, onokorwo to niĩ mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo akorwo nĩ Mũgĩkũyũ witũ, mũndũ wa Mount Kenya region. Kitu ingine, Bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu saa hii, na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima, kwa sababu heshima yako inaoneshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashindana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wajanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain, na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street, ni kitu moja. Sisi tukuwe na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapana taka kuenda vile tulienda last time. Tukishikana na mtu lazima kuwe maandishi, tutapata hii na tutapata hii na tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2, mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana Wakikuyu, watu wa Mount Kenya wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahuzunika sana na watu wengi, sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu, kwa sababu yale manyumba ambayo watu wamekuwa nazo for 40, 30 years, ambayo wako na title, wamekaa pale, wameng'olewa kwa manyumba yao. Watu wengi sana they have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kung'oa watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na shindagwa na kura ambaye haijazidi 50,000. Tunataka sisi pale Nairobi gavana wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya region. Tumepigia wengine kura. Sisi ndio tulichagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi Tulikuwa pale mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi ametukosea heshima kama Mount Kenya Region. Aling'oa watu wetu wote kazini.
Kwa wabunge tunawakumbusha, Gachagua alikuwa na kicheko na furaha nyingi wakati alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta na viongozi wote, na sana sana viongozi wa Mount Kenya. Hakuona siku yake kama itafika. Leo hii nashtuka, wabunge hawaoni, wanafurahia kumtupia Gachagua mawe, hawajui wakimaliza na Gachagua siku yao pia itafika.